Ni siku nyingine tena ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 2021 na kualika kupita kutoka hapa katika chumba cha maandalizi ya habari. Tunakuletea mapitio ya magazeti, na kama kawaida kila wiki katika siku ya Ijumaa huwa tunakuletea mapitio ya gazeti la Tumaini Letu, gazeti la kanisa ambalo linatoka katika kila siku ya Ijumaa kwa wiki mara moja, na linakuwa likipatikana katika maparokia yote na sehemu zote ambazo wanakuwa wanauza magazeti. Tuanze na habari kubwa kabisa katika gazeti la Tumaini Letu siku hii ya leo. Habari inasema kwamba hakuna kustaafu kuhubiri Injili. Habari hii inapatikana katika ule ukurasa wa 4 ambapo tunaona kwamba maneno haya yamesemwa na askofu mstaafu wa jimbo la Morogoro, Askofu Telesphor Mkude. Alitoa maneno haya wakati anaazimisha miaka 33 ya uaskofu wake. Kwa hiyo ukipata nakala ya gazeti la Tumaini Letu basi utaweza kujionea yapi mengi ambayo yamesemwa na askofu mstaafu huyo, Askofu Mkude. Tungali tukisalia hapo hapo katika ukurasa wa mbele, kunayo habari inayosema kwamba mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, Tumaini Media kuzinduliwa Juni. Kama mnavyofahamu basi mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu unaanza mwezi wa 6 hapo, na leo kupitia akaunti yetu ya YouTube umeweza kuona mkurugenzi akiweza kutoa ufafanuzi wa kina kuhusu kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Lengo ni kusaidia kituo cha Tumaini Media kizidi kufanya vizuri kabisa, ambapo tunaelekea kutanua masafa kwenda mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania. Tutoke hapo twende katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tumaini Letu. Kunayo habari inayosema kwamba Wakristo wajumbe wa Yesu kuitangaza Injili. Maneno hayo yamesemwa na Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo Katoliki Dar es Salaam, wakati ya maadhimisho ya utoaji wa kipaimara katika parokia teule ya Mtakatifu Nicholas wa Tolentino Msigwa. Lakini pia kunayo habari inayosema kwamba kumbukumbu ya Kardinali Rugambwa Julai 12. Huyu ni kardinali wa kwanza kabisa wa Kiafrika, kwa hiyo kumbukumbu yake kwa mwaka huu inaadhimishwa Julai 12. Ukipata nakala ya gazeti la Tumaini Letu basi utaweza kuona mambo mengi ambayo yamebainishwa humo. Tutoke hapo twende katika habari za kanisa mashariki na kati. Zipo habari zinazosema kwamba Nigeria iko hatarini kwa ukosefu wa amani. Maneno yamesemwa na maaskofu hayo. Lakini watekaji wamuua Padri Alphonsus. Huyu ni kutoka, habari inatoka kutoka nchi kule ya Nigeria. Tutoke hapo twende moja kwa moja katika matukio katika picha. Lakini kabla tujafika hapo, katika habari za kimataifa, Papa awaandikia Wadominikani. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Franciscus ametuma salamu za pongezi kwa shirika la Wadominikani kwa maadhimisho ya miaka 800 ya kifo cha Mtakatifu Dominiko wa Guzman. Ukipata nakala hiyo utaweza kuona basi Baba Mtakatifu ameweza kuandikia ujumbe gani hao wa Dominikani. Lakini yote ni kuwapongeza kwa kuweza kutimiza miaka 800. Dominika ya wiki hii ni Dominika ya Utatu Mtakatifu. Ukipata kuna makala maalum kabisa inayoelezea Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ukipata nakala yako ya gazeti la Tumaini Letu basi utaweza kupata mambo mbalimbali. Lakini pia kunayo makala ya matukio katika picha ikimuonesha Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi akibariki matoleo ya vijana waliopata sakramenti takatifu ya kipaimara katika parokia ya Mtakatifu Ambrose Tagaste jimboni humo. Basi hapo matukio mbalimbali hapa, waumini wakiweza kumpokea askofu, basi inapendeza zaidi. Na kuna watoto wamependeza kabisa wakiwa wamevaa nguo zao nyekundu hapo tayari kabisa kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu. Tutoke hapo mtazamaji, twende katika watakatifu, ambapo leo tunaona wiki hili linaloanza ni juma la Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake. Hawa ni watakatifu kabisa wa Kiafrika hawa. Kwa hiyo ukiweza kupata nakala yako gazeti la Tumaini Letu na ukienda ule ukurasa wa 15 basi utaweza kuona historia mbalimbali za watakatifu. Tutoke hapo tena twende katika ukurasa wa 19, kuna makala maalum inaelezea kisa cha mji wa Jerusalem kugombewa na Palestina. Hii habari imekuwa ukiona kwamba kuna mapigano ya hapa na pale, wengi mmekuwa mfahamu nini kinachosababisha mpaka Israeli na Palestina waweze kugombana. Kwa hiyo ukipata nakala yako ya gazeti la Tumaini Letu basi utaweza kupata makala maalum kabisa ikiweza kukuelezea kwa nini ugomvi huu unazidi kuendelea. Tutoke hapo tuende katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti la Tumaini Letu. Kunayo habari za michezo. Kama kawaida, Tumaini Letu linakupitisha katika habari zote. Kwa hiyo upande wa michezo kuna habari kubwa inayosema kwamba Mukoko kuwakimbia Yanga.
Koko huyu ni mchezaji wa Yanga, anawakimbiaje? Masuala hayo basi ukiweza kupata nakala ya gazeti lako la Tumaini Letu basi utaweza kuona. Lakini mabondia waliopigwa Urusi watetewa. Lakini pia kunayo habari inayosema zengwe la Ngonjela lafikia hapa. Lakini pia kuna msimamo wa ligi kuu ya Tanzania ambapo tunaona bado Simba anaendelea kuongoza akiwa na alama 61 akifuatiwa na Young African mwenye alama 61, lakini tofauti ikiwa ni magoli, lakini Simba akiwa bado ana michezo mingi. Lakini waliokuwa katika hatihati ya kushuka daraja ni Mwadui ambaye ana point 19, Gwambina ana point 31, Coastal Union ana point 33, lakini JKT Tanzania ana point 33. Tukumbuke kwamba msimu huu timu nne zinashuka daraja. Kwa hiyo tutaweza kufahamu mara baada ya muda nani ataweza kushuka daraja. Lakini pia kuna kipute katuni hii muonesha hapa bwana mkubwa huyu akisema kwani kule wanasemaje, maandalizi hayo ya marudiano ya mechi itakayofanyika Julai 3. Basi hayo yalikuwa ni mapitio ya magazeti kutoka hapa Tumaini. Na nilikuletea mapitio haya mimi ni Sostenes Chuma, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Media. Asante na kwa heri kwa sasa.